Man qatala nafsahu, mwenye kujiua, fajazauhu min jinsi amalihi, malipo yake mbele Allah azza wa jalla ni kwa mujibu au kulingana na vile alivyofanya. Ni vile vile alivyofanya ndivyo atakavyokulipwa, atakavyokwenda kulipwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, alhadithu fi al-Bukhari, alladhi yakhniqu nafsahu, mwenye kujinyonga, yakhniquha fi nari jahannam au yakhniquha fi nar, basi ajue na kufahamu kwamba siku ya Kiyama makazi yake atakwenda kuingia motoni, na huko motoni atakwenda kuendelea kujinyonga. Malipo yako ni kama vile amali ulioifanya hapa duniani. Waman yat'anuha, na mwenye kujidunga kisu akajichoma na silaha akajiua, basi yat'anuha fi nar, siku ya Kiyama atakwenda kujichoma kisu au kujichoma silaha na kujidunga akiwa motoni. Asheikhani vile vile wamepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala nafsahu bihadidatin, mwenye kuiua nafsi yake kwa chuma, fahadidatuhu biyadihi yatawajja'u biha fi batnihi au yatawajja'u biha fi batnihi fi nari jahannam, mwenye kujipiga na chuma akajiua, basi siku ya Kiyama fahadidatuhu biyadihi, chuma kile alichojiua nacho kama silaha kitaletwa siku ya Kiyama apewe mkononi, yatawajja'u biha fi batnihi, ili ajidunge nacho chuma kile katika tumbo lake, fi nari jahannama, akiwa katika moto wa jahannama. Waman shariba summan, na mwenye kunywa sumu ili ajiue, ukasema mimi ninachoka na maisha haya, hii hali inavyokwenda mimi naona sasa basi siwezi tena kuendelea, sasa heri nitoe roho yangu, nimemaliza maisha, nimalize maisha yangu, nenda nikapumzike kaburini. Nani alikwambia kaburini utakwenda kupumzika? Malipo yake siku ya Kiyama, waman shariba summan, na mwenye kunywa sumu, faqatala nafsahu, wakaiua nafsi yake kwa sumu ile, fahuwa yatahassahu fi nari jahannama, sumu ile ile siku ya Kiyama akiwa motoni italetwa awe iwainywa, akiinywa akiinywa, khalidan mukhalladan fiha abada. Alimradi ni kwamba ukatoa roho yako kabla ya ajali yako kufika, kabla ya ule muda alioupanga Allah azza wa jalla katika ilmu yake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi hajui itakufa katika ardhi gani, na ni aula zaidi ya kwamba hujui utakufa lini. Sasa ukamtangulia Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema ngoja mimi nife kabla ya Allah azza wa jalla vile alivyonipangia. Na hiyo siku utakapokufa kwa kuitoa nafsi yako na roho yako, sio kwamba itakuwa umeitangulia ilmu ya Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla subhanahu tayari amejua utafanyaje. Vyovyote utakavyoitoa nafsi yako siku ya Kiyama kwa namna hii, hayo ndiyo yatakuwa malipo yako katika siku ya Kiyama akhira. Hadithi ya Bukhari, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi fi nari jahannam, mwenye kuiua au kuitoa nafsi yake kwa kitu chochote kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni mifano tu amepiga. Mwenye kujinyonga, mwenye kujipiga chuma, mwenye kujidunga kisu, mwenye kunywa sumu, mwenye kujiangusha kwenye jabali. Haya aliyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ala sabili almithali. Lakini leo kuna marisasi na mabunduki. Kwa hiyo hiyo silaha unayoitumia kujitoa nafsi yako siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia udhiba bihi fi nari jahannam, kwa chochote kile utakachokitumia kuitoa nafsi yako, kwa sababu ni makosa makubwa.
Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi jahannam au fasawfa nuslihi naran. Hayo ni makosa makubwa ya uadui na dhulma ambayo mja hujifanyia nafsi yake.